Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Taarifa zilizotufikia hivi sasa hapa Uhondo TV. Mahakama ya wilaya ya Babati imefuta shauri la jinai lililofunguliwa na wakili Peter Madeleka dhidi ya mbunge wa jimbo la Babati mjini Paul Gekul la kumfanyia shambulio la mwili Hashim Ali. Uamuzi huo umetolewa leo Disemba 27, 2023 na hakimu mkazi wilaya ya Babati Victor Kimario baada ya mwendesha mashtaka wa serikali kuona hana nia ya kuendelea kesi hiyo na ameiondoa kwa mjibu wa kifungu cha 91 cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Nje ya mahakama, wakili upande wa mlalamikaji Peter Madeleka amesema wanakusudia kukata rufaa kwa kuwa hawajaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na mahakama. Madeleka akiwa na mawakili wengine Tadei Lista na Peter Masanja walifungua kesi dhidi ya mbunge Paul Gekul wakidai alifanyia kitendo hicho Hashim Ali kwa kumuingizia chupa sehemu ya haja kubwa. Upande wa mshtakiwa uliowakilishwa na wakili Ephraim Kisanga. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Na hii ni taarifa kutokea wilayani Babati mkoani Manyara. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.